Mimi natoka. Kwa hiyo ushinde salama.
Asante.
Niko vibaya kwa sababu kule kazini mapeni bado. Sasa hii mimi nitafanya nauli, wewe chukua hii. Tutafanya mpango wa kunywa chai saa 6, alafu jioni pia utabambanya, maanake hali ngumu mke wangu.
Sasa mume wangu hii shilingi 100 tosha nini lakini? Yaani tena niambia saa hii saa 6 na usiku hii pesa tosha nini lakini? Hebu nifafanulie nanunua nini na nini hapa?
Mke wangu, sikiliza mke wangu, mimi nataka utumie maarifa yako ujue vile ambavyo hii pesa itatosha.
Ah, mimi sitaki kama ni sitaki.
Mke wangu, angusha pesa chini.
Sitaki shilingi 100 itoshi bana.
Mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Unaona hii pesa, kuna mtu yuatamani angalau aipate. Mimi nimekupatia mke wangu na kuomba ufikirie. Utaingia ingia shambani uangalie muogo, utaangalia nini, ujalize na hii tupate chochote.
Sasa mimi niingie shambani kweli, mwangalie hiyo miogo yenyewe venye iko. Mimi ninge nikafanya nini sasa pale? Hakuna hata mboga yoyote pale, hata ukisema nunua unga sema kuna mafuta tu kuna nini, mimi siwezi bana, maisha mimi siyataki. Ah ah.
Mke wangu, basi ipokee.
Ah ah.
Angalia
Ah, usinifanyie hivyo bana. Mimi ona mpaka nakonda.
hii, nisikilize hii. Hebu shika hii pesa kwanza, shika. Nikwambie kitu. Mke wangu, unajua mimi nakupenda. Licha hizi changamoto zote tunazozipitia, bado mimi nakupenda sana. Na huu ni wakati tu utaisha mke wangu. So wewe hiyo na kuomba ufanye maarifa yako. I'm sure you are genius. Hapo utaungaunga tutakula. Sawa. Wacha niwahi mke wangu, nayo penda kudeka. Sawa.
Lakini ukija nilete nini?
Nini?
Kitu kitamu.
Mabuyu.
Wote hata ukipata samaki huko niletee.
Ah, inshallah.
Sasa mimi yatosha nini mia? Ah.
Ah, jirani, habari yako?
Salama, karibu.
Mbona umenuna asubuhi tena? Okay, usinieleze, nimesikia kila kitu, lakini acha nikwambie tu, hata kama haya maisha ni magumu, lakini jirani, wewe ni mrembo na hufai kuishi maisha kama haya, sawa?
Maisha.
So shilingi 100 itafanya nini siku ya leo?
Nifanye.
Hmm?
Ha.
Hii utaongezea ufanye matumizi yako yote, na kama una shida yoyote unaweza ukanipigia. Majirani husaidiana.
Asante.
Sawa eh? Ah, karibu sana.
Sawa, Mungu akubariki. Shukran sana.
Ah, karibu sana.
Yaani jirani nipa 1000. Alhamdulillah. Kuja ndai sasa. Mambo kama haya jamani.
Sophie baby.
Yes.
Ah, hebu njoo mke wangu nakutamani. Ah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu.
Sasa ufaa unipokee eh?
Ah, nzito ino.
Ama veleme. Hebu shika shika shika. Ndio ujue na nateseka huko kazini. Mke wangu mimi nina njaa.
Karibu.
Yaani hapa hata huku kuongea nafanya kujikaza. Kwa hiyo ile 100 kile ambacho umeandaandaa na ile 100 niletee tu.
Usijali, karibu.
Haya.
Ne. Yeah. Aya, karibu.
Mke wangu, usiniambie 100 imezalisha paka pilau na nyama ndani.
Si unajua mimi mke wako genius.
Ah. Mimi mke wangu ninakwambia, wewe kichwa chako nakijua vizuri. Wajua shule wewe ulipata A, lakini vile tu wazazi wako wana uwezo wa kukufundisha. Sasa ile A yako ndio hii.
Kweli. Usijali, wajua wakati ulivyotoka jirani alikuja. Akasikia ile maongezi yetu alafu akanipatia 1000, mimi ikabidi nipike pilau.
Huyu Salimu. Huyu Salimu mimi kila siku namuombea kwa sababu Salimu ana moyo wa tofauti sana.
Kweli.
Yaani katika majirani zetu Salimu,
Ana roho nzuri.
Mwenyezi Mungu amweke mahali pazuri, yani ampatie, amfungulie kila mahali.
Amin.
Sawa.
Karibu mume.
Itabidi nikimaliza hapa nikamsalimie.
Itabidi.
Na mke wangu anajua kupika pilau wewe.
Hujakula tayari uanza kusema hivyo.
Hii harufu yake tu mke wangu.
Ah.
Harufu yake tu. Basi tule wote.
Basi taratibu.
Imebaki huko ndani.
Imebaki. Napika nyingi. Tamu. Jamani.
Mke wangu.
Eh? Tamu, ngoja nikushambulie ndizi.
Mimi najuta kwa nini uliitisha mahari ya 20,000. Nilikuwa nataka uitishe 50, maana kipindi kile kwa ninazo.
Ningesema 50.
Ningekupatia zote. Sasa mahari ya shilingi 20,000 nipikia pilau hii.
Ah.
Hii pilau ya mahari ya laki.
Basi katoe zingine.
Nitatoa mke wangu.
Mtoto utatoa lini?
Nyama. Ah!
Najua mambo ndio uyapendao. Mimi nasema sitaenda kununua kijora wala nini.
Nakwambia Salimu unamshukuru. Hii pilau mimi nina mwezi.
Una mwezi hujaula?
Kama si Salimu nisingekula pilau.
Karibu. Tamu. Basi shikisha na maji. Usije ukapaliwa.
Ukisikia maskini afanya kitambi mambo kama haya.
Ndio mambo kama haya, rasi raha.
Wapata jirani mzuri, wapata mke yuwapi kazi.
Mimi nataka unenepe.
Mke wangu wewe sasa ulichonipangia.
Basi punguza maneno umalize chakula.
Mke wangu.
Sasa mme wangu, wajua kuwa kesho kutwa kuna harusi.
Naam. Harusi ya kina Salama.
Sasa mimi mume wangu sijachorwa, sina nguo, sijui nitaendaje. Watu wataenda kunicheka mume wangu, jamani, mfanyie maarifa.
Mke wangu hiyo harusi mimi naifikiria. Mpaka nikiwa kazini nafikiria mke wangu mimi sijamtafutia nguo nzuri, sijamtafutia pesa ya kuchora, sijamtafutia pesa ya makeup. Hilo jambo mimi nalifikiria sana. Lakini sasa mke wangu hali zangu wazijua sasa hivi. Mimi siko vizuri. Sasa inabidi sometimes wewe wanielewa kwamba mume wangu sasa hivi hali zake si nzuri.
Mungu, lakini mbona uko hivyo? Mimi nilikwambia kabla hiyo siku haijafika. Nilikwambia tangia last month mume wangu, mimi si nilikwambia. Sasa mimi nitaendaje lakini mbona unifanyia hivyo mwenzako? Mimi nikajua basi ile ukihangaika hangaika utachanga changa hata kama ni 50 50.
Mke wangu. Mke wangu, sio mimi nakupenda.
Na
Sasa angalia, yani hata nikipanga na napanga lakini sioni mahali pa kupata pesa. Basi sawa, wewe niombee tu, mimi nitapata hiyo pesa. Niombee mke wangu.
mimi kwamba naomba, lakini mume wangu naye pia jiongeze bana saa zingine.
Mke wangu, hii pilau ilivyo tamu, yani ishashiba. Unajua kitu kitamu nacho washiba haraka.
Najuta. Najuta sijui mbona hata napika pilau, afadhali hata ningeweka hiyo pesa.
Sasa mimi ninashiba, hii yeke vizuri kama iko kwenye sufuria. Nienda pale drafuni kabisa, nitampitia Salimu nimshukuru.
Sasa badala tu uniambia uenda kuhangaika unitafutie hiyo pesa, kumbe uenda kwenye draft kacheze draft kweli mume wangu. Ah.
Niombee, niombee. Kidume hicho, kidume chaenda huko. Nikifanya michongo yangu mimi mmoja mkono, nikifanya michongo yangu tuweza pata mapeni. Kwani umenuna mke wangu? Smile. Smile. Terere.
Nenda zako bwana.
Haya basi, usinune sana naye. Dera utapata hivyo hivyo.
Jirani, vipi, mbona umeshika tama?
Jirani hayo ndio nao bana mazito. Karibu.
Nikaribisha kwani
Hayuko karibu.
najua yapenda draft sasa itakuwa.
Niko kwenye draft.
Sasa
Zatoka jana.
ami nashukuru.
Karibu.
Jana nilikaa nikafikiria, nikaona ni lazima kuna changamoto hapa ndani. Mimi nilikuwa nimekuletea surprise.
Surprise. Surprise.
Shika hii. Siri yako lakini.
Siri yangu. Nguo jirani.
Unabidi upendeze. So, nilikwambia you deserve better. Lazima upendeze.
Ah, jamani. Yaani huwezi jua mimi nilikuwa na harusi ya dadangu, mimi nilikuwa sijui nitavaa nini, nguo iko smart. Asante jirani. Sina.
Mi nataka tu upendeze. Yani ukitembea uko na ile hadhi ya kike.
Ung'are.
Asante.
Eh?
Yaani sijui mimi nitakulipa nini. Shukrani.
Majirani husaidiana. Mimi nilikwambia mimi usinipe chochote.
Shukrani.
Watu husaidiana. Sawa?
Asante.
Haya. Acha fika hapa kwangu.
Aya, shukrani.
Haya.
Hii si ya bei ghali jamani. Watanitambua huko harusini nakwambia nikiingia.
Wife, wife, wife.
Alafu na Asalamu alaykum mume wangu.
Wa alaikum salam. Hii ni ipi?
Ina nguo mpya ya harusini.
Mke wangu, si mimi ninakwambia sina pesa. Sasa unkwenda kopa kwa watu, mke wangu utantia madeni mimi.
Hata usijali. Sijaenda kukopa. Jirani aninunulia nilitia kama zawadi.
Jirani upi?
Jirani.
Salimu. Oh, ah. Hii pia. Ah.
Nakwambia niokoa, nilikuwa nina panic nasema nitaendaje harusini.
Ankuokoa wewe, aniokoa mimi. Maana hapa alikuwa palaliki hapa na nguo za harusini. Haya.
Nakwambia nikienda mimi ndo kama bibi harusi sasa mkiwa bora mwoneni huyo. Utanitambua nakwambia mume wangu.
Oh, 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 ah.
Yaani hapa
Salimu ameniokoa. Ameniokoa.
kukoa.
Alafu yani amejua kuchagua na rangi yako.
Na rangi yangu si ndio eh? Nitapendeza eh? Sasa wewe ufanye bidii unitafute pesa ya makeup mume wangu.
Ya Rabbi. Huyu Salimu Mungu aendelee kumwezesha hivi hivi. Yaani mahali ambapo mimi sikutarajia naona ma surprise. Ah, mke wangu utapendeza.
Sana.
Alafu hii rangi hii, na uhakika hapo harusini itakuwa hakuna mwenye rangi hii. Wewe.
Nakwambia hakuna mimi tu. Mamangu yungu nkambe ni 10,000 ino nakwambia.
Lakini sasa ukikuuliza ulipata wapi, usiseme ununuliwa jirani, sema mume wangu. Sawa.
Sawa.
Hebu kaivae, kaivae.
Ngoja nikaivae ndio. Watanitambua.
Ameangusha.
Nimeangusha.
Harakisha mke wangu, lete ndoo, lete ndoo. Mvua ikinyesha sasa hivi tutakosa maji mke wangu. Mke wangu. Waumwa ama nini?
Sijui, nasikia kambe kichefuchefu, nasikia yani sielewi. Labda naumwa malaria.
Mke wangu. Usitaki kuniambia ni ujauzito.
Sasa itakuwaje ujauzito na mume wangu? Mimi si nakwambia tu nasikia tu kichefuchefu vibaya tu.
Homa aliko hivi, ingekuwa mwili wako uko moto, kuna nini? Lakini mke wangu, huu ni ujauzito. Haki ya Mungu, huu ni ujauzito.
Basi hongera baba.
Wanipa hongera. Mke wangu, wajua mimi nina miezi 6 tokea nifanye operation. Siruhusiwi kufanya hilo tendo. Mke wangu, ujauzito umetoa wapi? Ujauzito umeutoa wapi?
Jirani.
Ni ya nani?
Jirani. Mungu.
Wasema nani?
Jirani.
Jirani yupi mke wangu?
Salimu. Sasa Mungu aliniusilia Baraka Mungu. Mungu.
Sofi. Yaani wamaanisha Salimu ndo mke wangu.
Sasa nini basi? Mimi nakwambia Baraka, pole mume wangu. Pole. Pole, alinidanganya danganya, mimi nilikuwa sitaki. Mungu pole.
Salimu, nakuombea dua mimi na kufanya kila kitu Salimu.
Pole basi mume wangu.
Mke wangu Salimu.
Salimu. Mungu, mimi nilikuwa sitaki mimi.
Salimu.
Mungu aliani. Mungu usilie basi tutalea, alikuwa shetani.
Hebu toka hapa, askari ya nini?